Wanasema wayajuzu alwitru bi sab'in, wayajuzu alwitru bi sab'i rak'atin wa bi khamsin, na inafaa kadhalika kuswali witri kwa rakaa saba, kadhalika kwa rakaa tano. La yajlisu illa fi akhiriha, lakini akiswali witri rakaa saba au rakaa tano, tashahudi yake iko rakaa yake ya mwisho. Ukiswali tano basi tashahudi yake rakaa ile ya tano. Ukiswali saba basi tashahudi yake ile rakaa ya saba. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa ushahidi wa hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'ah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali katika sala zake za usiku rakaa 13. Yutiru min dhalika bi khamsin, rakaa 13 hizo witri yake huwa ni rakaa tano. La yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, hakai tashahudi katika rakaa yoyote katika hizo tano ila ile rakaa yake ya mwisho. Hadithi ameitaja al-Imam Muslim. Wal hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha, kabla ya kwenda kwenye hadithi Ummu Salama, hiyo hadithi ya rakaa 13, na sisi tumeona kuna riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizidisha ndani ya Ramadhani wala nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa 11. Sasa hizi 13 zimetoka wapi? Wanasema baadhi ya ahlul ilmi hizi 13 mbili amezioanisha na rakaa mbili kabla alfajr. Zile mbili zilizozidi ni rakaa mbili kabla ya alfajr, kwa kuwa zote ni nyakati za usiku. Dhahiri eh? Kwa hiyo ukichukua 11 na zile mbili 13. Wal hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha, na kwa ushahidi wa hadithi ya Ummu Salama, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutiru bi sab'in, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali witri kwa rakaa saba au bi khamsin au rakaa tano. La yafsilu bainahunna bitaslimin wala kalam, hatofautishi wala haweki kipambanuzi baina ya rakaa hizo kama ni saba, illa kwa salam katika rakaa ile yake ya mwisho. La yafsilu bainahunna bitaslimin, hapambanui hatenganishi baina ya raka hizo saba kwa kutoa salamu, wala kalam, wala kwa maneno. Kadhalika raka tano, yani haswali labda tatu akakata, alafu akaja swali tena ngapi zilizobakia mbili, au kaswali nne alafu kaja akamaliza moja. Kwa mpigo sarda, saba sarda, tano sarda, kwa mlolongo, kwa kuzifuatanisha hivi, hakatizi kwamba kakata kwenye raka ya tatu, afanye hivyo. Kwa hiyo tumeona witri inaswaliwa kwa raka ngapi? Kwanza raka moja tumeona na tukaona ushahidi wake. Kadhalika tukaona ni raka ngapi? Tatu, tumeona ushahidi wake. Kadhalika tumeongeza ngapi hapo kwamba yafaa kuswali raka ngapi? Saba na ngapi? Na tano. Ama kuswali witri kwa raka tano huswaliwa katika moja ya sifa mbili. Huswaliwa katika moja ya sifa mbili. Sifa ya kwanza, an tusalli rak'ataini, kwanza uswali raka mbili. Thumma tusalli rak'ataini, kisha unasali raka mbili. Thumma tusalli rak'a, kisha unasali raka moja. Inaswaliwa hivyo raka tano. Mbili toa salamu, mbili toa salamu, kisha simama swali moja, toa salamu. Tumeelewana hapa? Sifa yake ya kwanza. Athania, sifa yake ya pili ndiyo hii tuliyotaja katika kitabu chetu, an tusalliha khamsa rak'atin mawsulatin, uziswali rakaa tano zikiwa zimeshikana. La tajlisu illa fi akhirihinna, usikae kitako illa mwisho wake. Dalili juu ya hizo aina mbili ni hadithi man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, atakayependa aswali witri rakaa tano na afanye hivyo.
Hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alwitru haqqun ala kulli muslimin, witri ni haki kwa kila Muislamu. Faman shaa autara bi sab'in, atakayetaka kuswali witri raka saba aswali raka saba. Waman shaa autara bi khamsin, atakayetaka kuswali witri raka tano aswali raka tano. Waman shaa bi thalathin, atakaye tatu aswali tatu. Waman shaa autara bi wahida, atakaye kuswali witri raka moja aswali raka moja yake. Faman ghalaba falyumi imaa, au faman ghuliba, atakayeghilibiwa ashindwa kwa maradhi au kadha, falyumi imaa, bas aswali hata kwa ishara ya kichwa, aashirie kwamba hii ni rukuu, ameshindwa kusimama kuswali, mgonjwa anaumwa, aswali hata kwa kukaa hapo alipo, hawezi kusujudu, basi na ashirie hata kwa kichwa kama vile ameinama kwamba hii ni rukuu, akainama sana chini kidogo, hii ni kwa ni sijda. Lakini witri ni haki kwa kila Muislamu. Na baadhi ya wanawazuoni wakawajibisha witri kwamba ni wajib, miongoni mwa dalili walizotumia haqqun, maana ni wajib ala kulli muslim, lakini sio wajib, ni sunna muakkada. Hii ndio kauli rajih katika akwali za ahlul ilm. Sasa hadithi hapa haikupambanua kwamba swali hivi swali hivi. Ukiswali mbili mbili moja umeswali tano, ukiswali tano kwa pamoja umeswali tano. Dhahir? Naam. Ama kuswali witri kwa rakaa saba pia huswaliwa kwa moja ya sifa mbili. Alula an yusalli sita rak'atin mathna mathna, aziswali rakaa sita mbili mbili, mbili toa salam, mbili toa salam, ngapi hizo? Nne. Mbili toa salam, ngapi hizo? Sita. Thumma yutiru biwahida, kisha swali raka moja ya witri, zinakuwa ngapi? Saba. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, ayusalli sab'a rak'atin mawsulatin, azisali raka saba kwa mfululizo. La yaq'ud illa fi sadisa, asikae tashahudi illa kwenye raka ya sita. Unaona hapo? Fayatashahadu, akae tashahudi kwenye raka ya sita, kisha atoe salam, asitoe salam. Thumma yaqumu, kisha asimame kuja kwenye ngapi? Ya saba. Wala yusallim, thumma yaqum wala yusallim. Naam, baada ya tashahud asimame, asitoe salam pale kwenye tashahud kwenye raka ya sita, kwenye tashahud ya raka ya sita alokaa asitoe salam, asimame. Wayati bisabi'a, akamilishe raka ya saba. Thumma yusallim, kisha ikija hii ya saba atoe salam. Aina ya ngapi hiyo? Aina ya pili. Shahidi wake ni ile ile hadithi ya Abu Ayyub kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema alwitru haqqun, witri ni haki kwa kila Muislamu. Atakayetaka kuswali witri kwa raka saba aswali kwa raka saba. Na hizi pia zinaitwa raka ngapi? Raka saba. Na hasa ukilinganisha kwamba imekuja hadithi salatu laili mathna mathna, swala za usiku ni raka mbili mbili, kwa pia imeingia huko. Mbali na kwamba aliposema sab'in zimeingia sab'i mausulat zilizoswali kwa mlolongo. Na kwa ushahidi wa hadithi ya Ummu Salama ambayo ni sahih, ameitaja al-Imam an-Nasa'i na ameitaja al-Imam Tirmidhi katika mlango ma jaa fil witri bi sab'in kwenye sura ni Tirmidhi, babu ma jaa fil witri bi sab'in, mlango uliokuja kwamba witri pia yaswaliwa rakaa saba, na lafdhi ni yake yeye al-Imam Tirmidhi, na akasema hadithu Ummi Salama hadithun hasan al-Imam Tirmidhi, na amesahihisha ala sharti shaykhaini al-Imam al-Hakim. Lakini pia katika wanawazuoni wa zama zetu Sheikh Ahmad Shakir wa Misri kwenye tahqiqi yake akifanya tahqiq Sunan Tirmidhi ameisahihisha hii hadithi ya Ummu Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali witri bi 13 rak'a, rakaa 13. Falamma kabura wa dha'ufa, alipokuwa mtu mzima akadhoofu sasa nguvu, au tara bi sab'in, aliswali rakaa saba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhahiri. Kwa hizo zote hizi ni aina za kuswaliwa witri.
Na kuna aina ya kuswali witri kwa rakaa 9 na kuswali witri rakaa 11. Lakini hayo ni katika yale ambayo tumeonelea tuyazungumze kwa ukunjufu huu wa kiasi. Au tuendelee na rakaa 9? Naam, rakaa 9 yafaa kuswali witri kwa rakaa 9, na pia ina sifa mbili. Sifa ya kwanza, yusalli mathna mathna, aswali rakaa mbili mbili mpaka zifike rakaa 8. Thumma yutiru biwahida, kisha ataswali witri rakaa moja. Kwa hiyo zinakuwa ngapi? 8 na hii moja 9. Yaani mbili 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 mpaka zimekuwa 8. Kwenye kila mbili anatoa salamu, kwenye kila mbili anatoa salamu mpaka zifike 8. Alafu anasimama anaswali rakaa moja. Hiyo ni sura ya kuswaliwa rakaa 9 za witri. Sura ya pili, ayusalli 9 rak'atin mawsulatin, aziswali rakaa 9 zilizoshikana. La yaqudu illa fi thamina litashahudi, asikae kitako cha tashahudi illa katika ile rakaa ya 8. Thumma yusalli tasi'a, kisha anainuka, hatoi salamu, anainuka anasimama anaswali ya 9. Wa yaqudu fiha litashahudi thani, kwenye hiyo rakaa yake ya 9 atakaa tashahudi ya pili. Thumma yusallim, kisha anatoa salamu. Dalili juu ya hilo ni hadith salatu al-layli mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subh, mmoja wenu akichelea kupatwa na asubuhi, salla rakaa wahida, aswali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, hiyo rakaa moja itakuwa ni witri ya zile rakaa alizoziswali. Tumefahamiana hapo? Naam. Pia zaswaliwa 11 ambazo zikiwa 11 tunaita tarawih. Tarawih. Kwa hiyo tarawih ni jina la kila swala za usiku, lakini tarawih huitwa katika mwezi wa Ramadhani. Miezi mingine hubadilika jina. Rakaa zile zile 11 hazizidi, kama ilivyokuja hadithi ya Aisha, hakuzidisha ndani ya Ramadhani wala nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa 11. Kwa hiyo kwenye siku nyingine na miezi mingine ziite qiyamul layl, ziite tahajjud, ziite witri. Kwenye Ramadhani iite qiyamu Ramadhan, iite tarawih. Yote haya ni majina ya mwito huyu mmoja. Kwa hiyo zikiwa 11, ayusalli mathna mathna 10 rakaat, asali mbili mbili mpaka zifike 10. Thumma yutiru biwahida, kisha asali witri kwa rakaa moja. Sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili, an yusalli arba'an arba'an, aziswali nne nne, kwa yale tuliyozungumza mwanzo, ile hadithi ya mama Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an, alikuwa akiswali rakaa nne. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulizie uzuri wake hizo rakaa nne na urefu wake, usiulize. Yani si kitu cha kuuliza, ni nzuri hizo, ni ndefu hizo. Kwa hiyo sifa ya pili, ziswaliwe nne, atoe salamu nne kwa salamu moja, kisha aswali nne kwa salamu moja, zinakuwa ngapi? 8. Thumma yusalli thalathan, kisha aswali witri rakaa tatu. Na ushahidi juu ya hili ni ile hadithi ya Abu Salama mtoto wa Abdurrahman kwamba alimuuliza mama Aisha, kaifa kanat salatuhu, vipi ilikuwa swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Faqalat, akasema mama Aisha, ma kana Rasulullahi, hakuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadhana, akizidisha ndani ya Ramadhan, wala fi ghairihi, wala nje ya Ramadhan, ala 11 rak'atan, zaidi ya rakaa 11. Huyo Aisha ndiye anayemjua mtume swala zake za ndani sallallahu alaihi wasallam. Na maelezo mazuri niliwahi kuiandika sehemu kwenye kitabu Abhajul Masalik Sharh Muwatta Imam Malik, baada ya kutaja hadithi ya Abu Salama hii hapa aliyomuuliza mama Aisha vipi ilikuwa swala ya mtume katika mwezi wa Ramadhan sallallahu alaihi wasallam. Aisha akajibu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizidisha ndani ya Ramadhani wala nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa 11. Yusalli arba'an, alikuwa akiswali rakaa 4. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulizie uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli arba'an, kisha alikuwa akiswali rakaa 4. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulizie uzuri wake na urefu wake.
Thumma yusalli thalathan, kisha alikuwa akiswali raka tatu. Anasema Aisha, faqultu ya Rasulullah atanamu qabla an tutir, faqala ya Aisha inna aynaya tanamani wala yanamu qalbi. Hadith. Sasa baada ya hadithi hii akasema huyu mwanazuoni kwenye Abhajul Masalik, wafihi, na katika yaliyomo katika hii hadithi, anna salatahu, kwamba swala zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kanat mutasawiya fi jami'i sana, zilikuwa zafanana mwaka mzima. Wala yunafi dhalika hadithaha, na wala hilo halipingani na hadithi ya Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa idha dakhala al-ushr, linapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, yatahajjadu fihi, akijipinda kwa tahajjudi, ma la yatahajjadu fi ghairihi, kwa namna ambayo kwamba hajipindi katika miezi mingine au kumi jingine. Sema hili halipingani na hili, sababu waweza ukaona kwamba kwa hiyo alikuwa akiswali tarawehe alafu yatahajjadu, alafu anaswali tahajjudi. Nasema hilo halipingani. Kwa nini? Nasema li'annahu yuhmalu ala tatwili, hilo limechukuliwa limebebwa katika mbereko wa at-tatwili fi rakaat, anarefusha sana rakaa kwenye kumi la mwisho. Sio kwamba anakuwa na ibada za tahajjudi, anarefusha sana, ndio maana yatahajjadu fihi ma la yatahajjadu fi ghairi, anajitahidi kurefusha kisimamo na kisomo, rukuu na sijda katika kumi la mwisho, mambo ambayo hayafanyi katika masiku mengine. Ndiyo maana yake, sio kwamba alikuwa na tahajjud. Wama rawahu Ibn Abi Shayba, na ile riwaya aliyopokea Ibn Abi Shayba katika Musannaf kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba kana sallallahu alayhi wasallam yusalli fi Ramadhana 20 rak'a wal witr, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali katika mwezi wa Ramadhani rakaa 20 pamoja na witri. Hadithi hii isnaduhu dha'ifun, isnadi yake ni dhaif, wamedhoofisha ahlul ilm. Hadithi haikusihi, hadithi hii haikusihi. Na wala mtu asighurike kwamba sasa mbona pale Maka wale si mawahabi wenzenu, na baadhi ya lugha zinakuja kama hivi, wale si mawahabi wenzenu, mbona wanaswali 20? Si dalili, sababu pale pale Maka kuna misikiti mingine wanaswali 11 pale pale Maka. Kwa hiyo ukisema Maka tukwambia pale pale Maka pia ziko 11. Mbali na kuwa ni dhaifu, hadithi hii imepingana na hadithi ya Aisha. Mbali ya kuwa ni dhaifu, pia imepingana na hadithi ya nani? Aisha, aliyesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizidisha ndani ya Ramadhani wala nje yake zaidi ya rakaa 11. Kwa hii hadithi ni dhaifu, imetajwa na Ibn Abi Shayba katika Al-Musannaf kutoka kwa Abdullah bin Abbas, ni dhaif, imedhoofishwa na ahlul ilm. Mbali na udhaifu wake, imepingana na hadithi ya Aisha, na Aisha a'lamu bihali nabii sallallahu alayhi wasallam laylan min ghairiha, na Aisha ndiye mjuzi zaidi anayejua hali ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ibada zake za usiku kuliko yeyote. Yani huwezi kuambia Abdullah bin Abbas na Aisha. Aisha huyu ni mke wa Mtume, anashuhudia ibada za Mtume ndani. Mtume tarawehe msikitini sallallahu alaihi wasallam hakuzidisha zaidi ya siku tatu. Dhahir. Sasa hii hadithi ya Abdullah bin Abbas, hii hadithi ya Aisha. Hii ya Aisha sahihi. Hii hapa Ibn Abi Shayba aliyopokea kutoka kwa Ibn Abbas au aliyoitaja kutoka kwa Ibn Abbas dhaif. Qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, wa dhahara li, na imenidhihirikia mimi, Ibn Hajar huyo al-Asqalani al-Shafi'i, anna al-hikmata fi adami ziyada ala 11 rak'a, kwamba hekima iliyopo katika kuto kuzidisha Mtume sallallahu alayhi wasallama zaidi ya raka 11, anna tahajjuda wal witra mukhtassun bi salati al-layli, kwamba tahajjudi na witri hivi vyote vinahusika au vinahusiana na swala za usiku.
Wa faraidun nahari, na zile faridha, swala za faradhi za wakati wa mchana, adh-dhuhr wa hiya arba', adhuhuri ina rakaa 4, wal asr wa hiya arba', la siri ina rakaa 4. Ngapi jumla? 8. Wal maghrib wa hiya 3, na maghrib ina rakaa 3. Ngapi jumla? 11. Witru nahari, salatul maghribi hii inaitwa swala ya witiri, swala ya witri kwa swala za mchana. Ukizihesabu zinafika 11. Hii maghrib ni kama vile witri katika swala za mchana, ukizihesabu zinafika ngapi? 11. Fayunasib an takuna salatu al-layli ka salati an-nahari fi al-adadi jumlatan wa tafsila. Hivyo imenasibiana kuwa swala za usiku ni kama vile swala za mchana katika idadi, jumlatan wa tafsila, kwamba ni rakaa 11 tu. Nani hayo? Ibn Hajar, maneno Ibn Hajar al-Asqalani. Kwa hiyo rakaa 11 ndizo ambazo zimethibiti. Rakaa 20 na 23 na witiri zake zile tatu hazikuthibiti. Hadithi kweli ipo imekuja, ameitaja Ibn Abi Shaiba, lakini haikuswihi. Kuna bwana mmoja dhaif ambaye pia amewakhalifu wenzake waliopokea kutoka kwa shekhe, kawakhalifu wenzake. Wenzake wamesema rakaa 8, yeye akasema rakaa 21. Mbali na hilo, zimekuja hadith kwamba Umar ibn al-Khattab alipomwamrisha Abu Ruqayya Tamim ad-Dari na mwenzake Ubay ibn Ka'ab wawaswalisha Waislamu kwenye kipindi cha Umar, waliwaswalisha rakaa 8. Ndivyo vilikuja riwaya. Kwa hiyo riwaya ya rakaa 8 na 11 ndio ina nguvu zaidi kuliko riwaya ya rakaa 20 au 21 au 23. Wengine wakasema yakubalika, lakini ila tu bora zaidi ni kuswali rakaa 11. Wako wanaosema hayo pia katika ahlul ilm. Unajua ile pia ni kauli ya wanazuoni, wameangalia hadithi kadha wa kadha, lakini iliyokuwa bora zaidi ni kumfuata Mtume. Wanasema hivyo. Mtume kaswali ngapi yeye? Mtume kaswali 11. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuishileni hapo. Darasa litakalokuja insha Allah almas'alatu as-sabi'a. Adhin. Tayib, kuna nukta katika hizi rakaa za mwisho katika witri, sura ambazo zitasomwa. Raka tatu za mwisho, ile ya kwanza utasoma baada al-Fatiha sabbih isma rabbikal a'la, kama ilivyokuja hadithi ya Ubay ibn Ka'b. Amesema Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u min al-witri bi sabbih isma rabbikal a'la. Alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisoma katika witri kwa sura sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi rak'ati thaniya, na katika rakaa ya pili, bi qul ya ayyuhal kafirun, anasoma qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thalitha, na katika rakaa ya mwisho na ya tatu katika witri, bi qul huwallahu ahad, alikuwa akisoma qul huwallahu ahad. Wala yusallimu illa fi akhirihinna, na wala hatoi salamu illa katika rakaa hiyo ya mwisho katika hizi rakaa tatu. Akhrajahu an-Nasa'i, ameipokea hadithi hii al-Imam an-Nasa'i, na ni hadithun sahih, amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah katika Sahih Sunan an-Nasa'i mjallid wa kwanza ukurasa wa 372. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Kuna mwenye swali?
Kuna ndugu hapa anasema ninaomba ufafanuzi wa rakaa tatu, sijafahamu inavyosaliwa. Unaziswali kwa tashahud moja tu?
Naam, anauliza ndugu yetu kuhusiana na witri ya rakaa tatu. Witri ya rakaa tatu inaswaliwa kwa moja ya sifa mbili. Sifa yake ya kwanza, unaswali rakaa mbili, unatoa salamu, kisha unasimama Unaswali raka moja unatoa salamu. Sifa yake ya pili ya kuswaliwa, unaswali tatu kwa mfululizo, isipokuwa ile ya pili usije ukakaa tashahudi. Tashahudi iweke kwenye raka ya mwisho tu. Raka ya kwanza hakuna tashahudi, raka ya pili hakuna tashahudi, raka ya tatu na ya mwisho ndiko kwenye tashahudi. Hizi ni sifa mbili za kuswaliwa witri ya raka tatu. Naam. Hadithi salatu llaili mathna mathna, swala za usiku ni raka mbili mbili. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu llaili mathna mathna. Anauliza ndugu yetu, kwa wale ambao hawajasikia wanaotufuatilia kupitia Zoom, anauliza ndugu yetu hapa kwamba tumeona raka ngapi? 9 ngapi ameulizia? 5 na 7. Kwenye kitabu tumeona hapa zimetajwa kwa mfululizo tu kwamba alikuwa akiswali raka 9. Sasa sisi tukasema waweza kuswali mbili mbili mbili. Dalili ya kuzitofautisha kisifa hizi raka 5 au raka 7, tukasema waweza ukaswali mbili mbili kama tulivyotoa mchanganuo huo. Dalili hii imetoka wapi? Dalili imekuja hadith ametaja Imam al-Bukhari rahimahullah kwamba bwana mmoja wa kisahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi Mtume anahutubu, yuko juu ya mimbari. Yule bwana akamuuliza Mtume moja kwa moja sallallahu alaihi wasallam, kaifa salatu layli, swala za usiku huwaje, huswaliwaje, zikoje? Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathna mathna, swala za usiku ni raka mbili mbili. Kwa hiyo hata zile zilizokuja kwamba raka 9, raka 7 bado zinaingia kwenye mathna mathna, huswaliwa raka mbili mbili. Huo nao pia ni wajhi kwa ushahidi wa hii hadithi. Fa idha khashita subha, ukichelea, yani wapiga mbili zako mbili mbili, kwamba nikiendelea huenda adhana ikaadhiniwa hapo. Ukichelea sasa alfajiri kukupata, fa autir biwahida, swali raka moja ya witri ihitimishe zile raka zako. Imekuja hivyo hadith kaitaja Bukhari na ametaja Bukhari rahimahullah ta'ala. Na wakatoa maelezo ahlul ilmi kwamba riwaya hii ndani yake kuna ubainifu kwamba muradi wa neno mathna mathna ni kubainisha kaifia ya swala jinsi inavyoswaliwa, kaifia kwamba ni mbili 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 mbili, sio kwamba idadi ya zile au kwamba hakuna kikomo kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba nyinyi mwasema watu waswali raka 11 tu. Mtume akasema salatu laili mathna mathna, piga rakata 70, muda wa kuwa waswali mbili mbili mpaka 80 piga. Hapana, wanasema sio kusudio la bwana Mtume sallallahu. Fala yuridu rasulu, hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam biqaulihi dhaka, kwa kauli yake ile, bayana aladadi, kukusudia idadi. Kayataka kutubainishia kaifia ya uswaliji, ni tatu tatu kwa pamoja, ni nne nne kwa pamoja, akasema ni mbili mbili. Kwa hiyo kauli yake hii mathna mathna, wanasema yufidu iradata sifa la iradata aladadi. Kauli hii inakusudia kubainisha sifa ya uswaliji vile inavyoswaliwa, sio muradi wake idadi ya zile swala, kama alivyosema Allah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oweni muwatakao katika wanawake mathna wa thulatha wa ruba', wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Sio kwamba wawili jumlisha watatu jumlisha wanne, ngapi yao? 9. Hiyo 9. Na Mtume kaacha wakiwa ngapi nyuma? 9. Unaona habari haya husemwa na baadhi ya mapote mengine. Kwa hiyo muradi wake mathna mathna yuridu au yufidu iradata as-sifa la iradata al-adad. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.